Na sasa hivi tushajua uhusiano kati ya Uislamu na amani. Tushajua amani maana yake na Uislamu maana yake. Sasa hivi tutaambiwa faida za amani. Tunapokuwa na amani kuna faida gani nchi inapata, jamii inapata, na Waislamu wenyewe wenye amani yao wanapata. Imada itahudhurishwa kwenu na shekhe wetu, mwalimu wetu Sheikh Walid Alhad Omari Kawambwa. Sheikh Walid, Walid bilqalqalati alkubra, Walid sawa. Sheikh wangu Sheikh Mbwela alikuwa anaona wivu nikisema Walid, basi ngamba na wewe Mbwela, akawa anafurahi. Hiyo nalazimisha tu Sheikh wangu. Sheikh Walid ibn Sheikh Alhad Omari haikubali. Kwa hiyo yeye atazungumza. Kwa nini? Kwa sababu mbili. Kwanza ni shekhe wetu wa mkoa wa Dar es Salaam. Dar es Salaam, wallahu yad'u ila Dar es Salaam, ndio nyumba ya amani. Kwa kuwa yeye anasimamia mkoa wa amani, atatugea faida za amani. Sheikh, you are welcome.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Hadirin wa fi ra'sihim shekhe wetu, mzee wetu, maladhi na hoja na kimbilio letu Sheikh Ali bin Sheikh Muhyiddin bin Ali Mkoyogole, hafidhakallah. Lakini kakaangu mudiri wa Shamsul Maarif Sheikh Samir Siddiq, Mwenyezi Mungu naye amdumishe, ambakishe, amfanyie wepesi, amuondoshe kila aina ya uzito na changamoto. Nimetakiwa nizungumzie faida za amani. Niseme hadithi moja ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, itakuwa nami nimeondoka katika uhdatul wujube ya amri hii. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nikikumbuka katika hadithi aliyoipokea Imam Al-Baihaqi, Tirmidhi na Imam Ahmad, na tamko ni lake na wengi katika wapokezi, aliwahi kusikika siku moja akisema, man asbaha minkum aminan fi sarbihi muafan fi jasadihi walahu qutu yaumihi kaannama hizat lahu dunya biasriha, riwaya nyingine biadhafiriha. Yoyote atakayepambaukiwa asubuhi miongoni mwenu hali ya kuwa ana amani katika hali zake, maisha yake, biashara zake, nyumbani kwake, ndio sarbihi. Wanachuoni wametofautiana katika kuieleza, lakini tumemsikia mmoja hapa katika wanachuoni waliotuhubiria na hata aliotupa taarifu ya jambo hili la amani, kwa vile ni neno mushtarak linakwenda huku na kule, usitosheke tu na kimoja katika hiko. Mwenyezi Mungu amuhifadhi aliotupa elimu ile, tumestafidi. Wakati inaelezwa mambo ya sunna, usishoboke tu mimi mtu wa sunna ukawatoa wengine. Basi hata kitu kidogo pia ni sunna kwa urfu ya kibongo. Mtu akikuita njoo angalau sunna tu, basi hiyo sio sunna ile. Qaulu nabiyina alhadithu wastaqar fil fi'li watakriri wal wasfi al-aghar wa sunnatun an ba'dihim kadha al-athar wa kullu hadhihi yuradifu al-khabar wa dha lahu imma bila addin turuq au ja'ala ithnaini bihasrin in yafuk au bihima au jali wahidin wama li awwalin falmutawatiru ulama yufidu lililmi alyaqini idha tawafara shurutuhu faltar'adha Wathani mashhurun wa fi ra'yin du'i bil mustafidhi thumma thalithan fa'i wa huwa al-azizu wal khilafu annahu shartu sahihi indana fiyannahu.
Mrehemu ni Sheikh Muhammad bin Ayubu jamani. Allahumma salli ala Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad.
Kwa hiyo faida za amani itakapokuwa imechungwa na kutafutwa na ikapatikana amani, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema yoyote atakayepambaukiwa na kuamka miongoni mwenu asubuhi hali ya kuwa ana amani katika moyo wake, ana amani katika kazi zake, ana amani nyumbani kwake, ana amani mtaani kwake, ana amani mfukoni kwake, muafan fi jasadihi, hali ya kuwa ana afya nzuri katika kiwiliwili chake, walahu qutu yaumihi, na hali ya kuwa anao mkate wa siku yake ile. Faida kaannama hizat lahu dunya biasriha, mtu huyu kana kwamba aliyokusanyikiwa dunia yote na mipango yake yote. Yani ukikosa amani huna dunia, ukipata amani umeipata dunia yote. Kwa hiyo ili tuipate dunia ni wajibu wetu tupate amani, na amani hii ni kinyume cha hofu na huzuni. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyomuumba mwanadamu na kwa mipango yake akamweka huko alipomweka, ikiwa peponi, ikiwa bustanini, ikiwa wapi, lakini maandiko yanatuambia alikuwepo sehemu nzuri kabisa akiwa na amani ya kutosha. Ndio hivyo eh? Ya Adamu uskun anta wa zawjuka, mbele wakula minha raghadan haithu, amani ile. Kisha wanaambiwa kichafua amani, wala taqraba hazihi shajara, msiukurubie mti hunu mtakosa amani. Mwanadamu kama wanavyosema manatika wa falasifa, al-insanu harisun lima muni'a, mwanadamu siku zote anapupia chenye kukatazwa. Ukitaka mtu afanye kitu mkataze, atakifanya. Al-insani, wewe ukimwona mtu unataka afanye kitu mkataze, atakitesti japo kwa kujificha. Lakini wengine wanasema ni kipimo cha mwenda azimu. Ukimwona mtu chizi hataki kunywa dawa, wewe usimfanye tabu, we tokea tumwambia we mwenda azimu, dawa hizi hazinywi na wenda azimu hizi. Atakwambia mwenda azimu mimi, atasibugia. Wewe chapata mipango mizuri. Al-insanu harisun, haya yaliyokatazwa yote ndio yafanywa sana kuliko yale yaliyoruhusiwa yanafanywa kidogo. Tumetoka Magomeni mpaka tumefika hapa na ndugu zangu, tumehesabu misikiti na mabaa, tumekuta baa ziko nyingi, misikiti michache, kwa sababu baa zimekatazwa. Mpaka tukaikuta moja haina watu wengi, nikamwambia mwenye baa hii itabidi atafute mganga. Leo Jumamosi, kinibu akinywiwi. Al-insanu harisun, ndio ilomkuta mzee wetu. Na haya ni mambo ya mirathi. Mambo mengi tunayofanya sisi tumemrithi mzee Adam. Wa in yaku min khairin tarauhu fa innahu tawarathahu aba'u abaihim qablu wa hal yumbitu al-khatiya illa washijuhu wa tughrasu illa fi manabitiha nahlu. Msalim Mtume Muhammad. Haya, sasa Adamu na mkewe walivyoambiwa amani ni hii, msiule ule mti mtakosa. Al-insanu harisun, wakalifanya wakaula ule mti, ikawa wamekosa amani. Akaambiwa huku hawakai wenye kutokuwa na amani, ondokeni. Ndio tunakuja huku tena.
Niliwahi kumsikia siku moja Sheikh Muhammad Ayubu, Mungu amrahamu, anasema adhabu ya kwanza iliyowapata, walivuka nguo zao ambazo zilikuwa ni OG. Wanadamu waliumbwa na nguo special, tusingepata tabu ya kununua kanzu sisi. Tulikuwa na nguo zetu, hazichafuki, hazifuliki. Lakini kitu cha kwanza tu baada ya kula ule mti, nguo zilivuka na mavi yakawauma. Akaambiwa huku hawakai watu uchi uchi na huku sio chooni. Ndio tukaletwa huku. Eh bwana, usijishaue huku chooni. Lakini unaona unajiachia na nyumba ya gorofa chooni. Chooni huku. Na ndio maana wenyewe hawakuitaka dunia. Watu wa kweli hawakuitaka dunia. Walikuwa wanajua hapa duniani ni maliwatoni. Sasa wakati safari inaanza tunakuja huku, watu wana hofu. Mwenyezi Mungu anawaambia namna ya kuwarudishia amani. Nilisema amani ni kinyume cha nini? Hofu. Na twende pamoja katika Qur'ani. Qulna habitu minha jami'a fa imma ya'tiyannakum minni huda faman tabi'a hudaya fala khawfun alayhim wala hum yahzanun. Umeona? Qulna habitu minha jami'an, tukawaambia nendeni mkanye. Kawaida ya mwanadamu siku zote anakuwa na hofu ya kuhamia mji mpya. Hata Sheikh Mbwera wakati anatoka Tandika anakuja Mwasani, alikuja kuniaga nyumbani. Eh bwana, ndo nakwenda mimi. Kwa sababu alikuwa kishajiestablish pale chakula chake pale Tandika, Maputo pale. Ni ndugu yangu sana, mpaka mzee Kasim Boneti, hilo jina mlijui msimuite. Kuna vitu vingine vya zamani huko. Sawa sawa. Alinsanu harisu limamunia, tena ndo mkijitokeza hapo na dua mshaombewa. Mesimo. Sasa wakati anakuja huku alikuwa na hofu kwa sababu hajui kuna nini. Mwanadamu ni mwoga wa mabadiliko yoyote yule. Na ndio maana utaona serikali zote duniani zinapata shida kwa raia wake zinapowatia katika mabadiliko. Reform. Mwenyezi Mungu anasema qulna habitu minha jamia, tukawaambia nendeni chooni kule. Wanatetemeka. Mwenyezi Mungu anawapa kitu cha kuwarudishia amani ile waliikosa kwa kosa lao kule. Fa imma yatiyannakum minni huda, mbele faman tabi'a hudaya fala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Allahumma jalna minhum. Nendeni, lakini sitowaacha hivi hivi, nitawaletea katalogi ya maisha ya huko mwendako. Mtu atakayefuatilia, ndio hayo aliyosema Sheikh Yusuf, Mwenyezi Mungu amjaze kila la kheri, atakayefuata vizuri hiyo miongozo iliyomo katika kitabu hicho, huyo fala khawfun alaihim wala hum, atakuwa na amani yake, hatakuwa na hofu wala hatakuwa na. Haya ni maneno mawili. Hofu ni kuanzia sasa na baadaye. Huzuni fanya kazi kilichotokea nyuma. Imeeleweka vizuri eh? Hofu siku zote itakuwaje kesho, naamkaje mimi hivi, hali ya sasa. Na hofu kesho pia. Wengi tuna hofu ya nini? Tizama juzi kweli tumefungwa goli moja, lakini kabla ule mpira wote tulikuwa tuna nini? Tuna Yanga wakiwa na hofu na mimi bwana mkubwa nikiwa, kilichotokea Yanga anafurahi, mimi nina nini? Sijui tuko darasani wote. Unajua uzungumze vitu shirikishi ndio unaelewa. Hofu ni sasa na baadaye. Huzuni ni kile kilicho. Ngoja tuje kwenye Qur'ani. Maana sasa hivi tunakwenda kwa ushahidi kama tuko mahakamani. Kuna wenzetu Sio kwamba hatujui hizi shawahidi, tunazo, mashaikh zetu wametupa, lakini tukua nini tutumie twende kule. Innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alayhimul malaika alla wala kaulain alla takhafu wala thumma waabshiru bil jannati allati kuntum nahnu awliyaukum fil hayati dunya walakum fiha ila akhiri aya, kama alivyosema mwanangu Mbwera mdogo. Innal ladhina qalu rabbuna Allah, wale ambao wamejiproud kwamba Mola wetu sisi nani, thumma istaqamu, kisha wakaendana na neno hilo kwa maisha yao, kwa kufanya anayoyataka huyo Mola wao na kwa kuacha yale anayoyataka wayaache huyo. Hawa tatanazzalu alaihimul malaika. Najua naongea na wanafunzi hapa wanaojua sarfa. Tata nazalu inajulikana maana yake hiyo Tata nazalu ya, fungua flop zenu kwenye kichwa, kwa nini imekuja tata nazalu? Sawa sawa Tata nazalu alaihimul malaika, wanawaambia nini? Alla takhafu, msiogope huko mnapokwenda, wala tahzanu, wala msihuzunike mlioyaacha huko nyuma. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wal afwa minkum.